Sisi tunapokuwa kule kwenye port of entry, kwenye vituo vyetu mpakani, airport, bandarini, checkpoint za ndani, sisi ndio sura ya wizara. Kwa hiyo tunavyowapokea wageni, tunavyoongea nao, tunavyotoa huduma zetu, kuna impact kubwa sana kwa viongozi wetu wanaotusimamia. Kwa maana yake sisi tunaweza tukawachafua ama sisi tunaweza tukawajengea na kuwasababishia kuwa na sifa njema. Sasa kuna mambo mengine yanahitaji utaalamu na busara na mambo mengine yanahitaji utaalamu na kufanya consultation. Najua wote hapa vijana asilimia nafikiri 90 tunatafuta maisha, lakini tuyatafute maisha kwenye namna nzuri, namna ambazo zitakujengea uaminifu, zitakujengea integrity, lakini pia hata siku ukitoka kwenye kituo hicho watu wanafurahia. Lakini kwa kweli kumekuwa na changamoto ya uadilifu kwa watu wengi, hasa kwenye hizi port of entry zinazounganisha nchi na nchi. Akifika mteja umemkamata, unamweleza makosa yake 1, 2, 3 kwa moyo kabisa mweupe, kwa lugha stahili, wala hamna ile kufokafoka, kutukana, kufanya nini. Hayo mambo yote yamepitwa na wakati. Mtu mweleze, ataeleza concern yake. Sasa na wewe kama mtaalamu utakuwa na nafasi pia ya kupima kwamba huyu mtu alikuwa anafanya makusudi, alikuwa na intention ovu, au kulikuwa na jambo fulani, halafu ndio unafanya nini? Unafanya maamuzi. Lakini sasa unakuta mtu amepishana kidogo tu na kitu kadogo tu, unamground pale kuanzia asubuhi mpaka jioni, unakwenda unarudi unafanya. Sasa yale muda mwingine yanatafsiriwa kama viashiria vya rushwa. Sasa unakuta tumekuwa na changamoto kwa mfano ya vyakula vya samaki. Sasa vyakula vya samaki kimsingi kiwizara vimekwisha kusamehewa kodi. Kwa sasa muda mwingine unakuta kwamba kwenye kituo fulani pale yupo aidha afisa mifugo, afisa uvuvi hayupo. Sasa huyu mtu anapokuja na ile document, wewe unachopaswa ni kukagua kuona mzigo ule uko vizuri, hauna matatizo na nini, baadaye unamgrant permit, tena ni kugonga tu muhuri, anaendelea. Sasa unakuta mtu amekuja na chakula cha samaki, anakotoka amechelewa wiki, amefika hapo namweka siku mbili tena, halafu vifaranga vinakufa kule kwenye bwawa. Sijui unaona hiyo impact inayokwenda kutokea. Ukishindwa kukonsati ukalitengeneza, linakuwa la kwako.
Kupitia basi mfumo wa MIMIS tuliweza kupata pia mradi mwingine ambao ni kwa ajili mahususi kwa ajili ya usimamizi wa afya ya wanyama, mimea na chakula, naita ni sanitary and phytosanitary measures. Kwa hiyo kupitia mradi huo basi tuliona ili tuweze kufanya vizuri na MIMIS, si ndio? Lazima pia tufahamu taratibu ambazo zinasimamia nini hii afya kwa ujumla. Kwa hiyo ukiangalia 75% ya MIMIS ni nyie mlioko hapa, si ndio jamani? Kwa hiyo ili sasa MIMIS ifanye kazi, lazima tuone ni kwa jinsi gani basi tunapeana uelewa, tunabadilishana mawazo, tunapeana uzoefu wa namna ambavyo tunavyofanya basi majukumu yetu kwa kuzingatia sheria. Je, mfumo unafanyaje kazi kwenye hilo eneo?
Tumewaunga mkono katika maeneo mengi na tutaendelea kuwaunga mkono. Bila kutimiza matakwa ya viwango hakuna biashara. Bila kuhakikisha kwamba hakuna magonjwa kwenye wanyama na bidhaa zinazotokana na wanyama na mimea, hakuna biashara. Nyie ndio mtatuhakikishia usalama wa mifugo na bidhaa zake zinazoingia nchini. Msiraba stamp, msigonge tu mkaruhusu bidhaa kuingia alafu zikaleta madhara kwetu, zikaleta madhara kwa wanyama wetu na kadhalika. Lakini pia nyie ndio wadhibiti wa bidhaa zinazotoka kwenda nje, kwa maana ya kuuzwa nje ya nchi.
Shirika la Afya Duniani WHO lina slogan yake nzuri inayosema "Food business is the business of all of us", wakimaanisha kwamba shughuli ya usimamizi wa usalama wa chakula ni kazi yetu sisi sote. Hamna taasisi moja itakayoweza kusimama yenyewe na kusema kwamba inaweza kuhakikisha chakula ni salama.
Na kufuatana na slogan hiyo ya WHO, Shirika la Viwango Tanzania TBS hatupo nyuma, na hapa Tanzania tunao wadau wengi wanaotusaidia katika kuhakikisha majukumu yetu kama taasisi inayosimamia usalama wa chakula inafanikiwa. Miongoni Wizara ya Mifugo na wataalamu wa mifugo wapo.
Kwa kweli tunashukuru kwa kuweka hili tukio, kwani moja limetukutanisha, maana huwa tunakutana tu kwenye group la WhatsApp bila kufahamiana, lakini kubwa zaidi ni kwamba kulikuwa kuna haja ya kukutana na baadhi ya wahudumu wa wizara kutoka idara nyingine pamoja na idara kubwa ya DVS ambayo nadhani ni idara kubwa ambayo inaingizia pato kubwa sana wizara na pia ina kazi nyingi ambazo hizo kazi zina lengo kuu la hasa la kudhibiti ubora wa bidhaa ambazo zinaingia nchini na zinatoka nje ya nchi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wengi wetu ni wageni wa kazi, pamoja na kwamba tuna miaka mingi kwenye vituo, lakini vitu vingi si kwamba tunavijua, tunavijua kupitia kwa sisi wenyewe kupeana uzoefu. Lakini kukutanishwa sisi kwetu hapa nadhani utatujengea uwezo mkubwa zaidi.